Kuja hapa mzee wa kibuyu, hamna matatizo. Lakini namwambia huyu mtoto Dosa aache nidhamu ya uoga. Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Anaona kuzungumza kwamba fulani na fulani ndio wanafanyaje, wanacheza nusu finali. Wewe unapeleka timu kwenda kufanya nini kule?
Lakini kwenye Dosa kile alichokizungumza wananzengo hapa wamekisikiliza, na ni mahojiano ambayo rais wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said aliojiwa na Ahali TV, na katika swali aliloulizwa alikiri wazi na kusema fainali anaiona Mamelodi na Al Ahly, na pengine labda hiyo imemfikirisha Dosa na kuzungumza kile ambacho amekizungumza.
Sasa mimi nakwambia leo, wewe unaitwa nani uliniambia?
Jafet.
Mimi mzee leo nakwambia wewe leo unaona utapata milioni 30 ukienda huko.
Mzee Chembela.
Unasemaje? Sawa? Sawa nakuuliza, mbona ujibu?
Sasa umenibakisha njia panda, umenibakiza njia panda.
Ukitoka hapa huko unakokwenda utapata milioni 30. Hapa leo ukitoka huko unakokwenda utapata milioni 30, sawa?
Kwa mantiki ipi?
Sasa kwamba unazungumza sasa hiyo kwa mantiki hivi kwamba watu wawili wanacheza nusu finali wakati mpira hujachezwa.
Ni namna ambavyo jicho lake limeona.
Sio jicho. Kama wewe ni kiongozi unawaambia hivyo, ina maana kwamba wale wachezaji unawaambiaje? Wachezaji Elisi unasema hivyo. Wachezaji wewe unawaambiaje? Wagangamale au walegee? Kwa sababu wewe rais ushasema.
Watakaza.
Babu, marehemu Julius alisemaje? Sasa hivi vita mbele, hamna kurudi nyuma, na watu waliingia mpaka Uganda bosi. Sasa kama rais anazungumza hivyo, hafai. Huwezi kutukatisha tamaa na Yanga wakati sisi tushakuwa kwenye mstari. Unatukatishaje tamaa? Unatukatisha tamaa ya nini? Si ndio maana mpaka watoto wadogo nao wanaiga. Unapokizungumza kibaya wewe mwanao anaiga na mwingine anaiga. Familia inakuwa mbovu. Umeelewa? Familia inakuwa mbovu. Ndio maana nikamfuata nikamwambia kama mimi ningekuwa mwanajeshi na wewe mwanajeshi, nishakupiga risasi saa hizi. Kwa sababu huwezi kusema kwamba vita hii si tunapigwa. Unasemaje tunapigwa? Kwa maneno haya hafai. Kwa maneno haya aliyozungumza, kama akazungumza, kwa sababu mimi sijasikia. Kama kayazungumza maneno hayo, mimi nasema kweli hafai.
Dosa, umekisikia kile ambacho kimezungumzwa.
Unaiambiaje familia irudi nyuma?
Tumalizie kwa kufunga
Wewe unaiambia familia irudi nyuma? Wewe mwendawazimu nini?
mdahalo. Chembela, katika kuwahitaji wale wakubwa mlikuwa mkijihusisha na Petro de Luanda pamoja na Mamelodi Sundowns, lakini wengi walikuwa wanamtaka ASEC Mimosas kumfundisha Simba Sports namna ya kumfunga, kwamba yule anatakiwa kufungwa kwa namna gani, lakini dua zenu ni kama vile zimesikika na mmetua kwa Mamelodi Sundowns. Wapo ambao wanazungumza kwa chini chini na kusema kwamba Young Africans pengine jambo lao likawa limeishia hapo, maana mliokutana nao kwenye uzito, kama ingekuwa ni mchezo wa ngumi, amekuacha mbali. Asalamu alaykum.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasema mdogo wangu, nimefurahi sana kuniuliza. Lakini ukae ukijua, unaitwa nani wewe?
Jafet,
Jafet, ukae ukijua mtoto mdogo maisha yote hujifunza kwa mkubwa.
mtoto mdogo
Maisha yote hujifunza kwa mkubwa.
kwa mkubwa,
Umeona? Sisi kukutana na wale Mamelodi tumeshukuru, na ndio tunataka tufanye maajabu.
kwa Mamelodi.
Tunataka kufanya maajabu
Maajabu yapi hayo mzee Chembela?
ya kumwacha pembeni.
Yaani mumuondoshe.
Kwani kuna kosa gani? Wewe unaona kuna kosa gani? Haiwezekani.
Lakini unasema kwamba mtoto siku zote hujifunza kwa mkubwa. Mnakubali kwamba mnaenda kujifunza kwa Mamelodi,
Ndio, na wao wenyewe sasa hivi kapteni wao kashasema kwamba nashukuru sana kupangwa na Yanga, kwa hiyo nitafanya majaribio makubwa katika nini timu yake ile. Umeona, amefurahi kukutana na Yanga kwa sababu anawajua Yanga wako namna fulani. Hivyo mtu akisema mimi nimefurahi kukutana na Jafet, unajua wewe una akili timamu. Japokuwa mdogo lakini una akili timamu. Mkubwa akisema mimi bwana mpaka nionane na Jafet kwanza katika familia, basi wewe kichwa na una akili timamu. Mimi nasema tulikuwa kwenye shirikisho, watu waliongea hivyo hivyo,
kwamba safari yenu imeishia hapa.
imeishia pale, mara hao Imeishia pale mara hao. Matokeo yake tumecheza fainali. Sasa na hii mimi nasema kwanza, nasema wachezaji wangu wa Yanga wana moyo wa kuvaa medali. Wana munkari wa kuvaa medali ya Afrika. Unanielewa kwanza ninachokwambia? Kwa hiyo mimi nakwambia wale wanakuja hapa wanakufa, na tukienda kwao kama hajafa tunatoa draw, biashara imeisha.
Mzee Chembela, kwa namna tu ambavyo umeipokea Mamelodi ni kama umeipokea kinyonge. Wewe mwenyewe sauti yako inatoka lakini inachechemea mzee wangu.
Sio kinyonge mimi na Sasa ikiwa napiga kelele ina maana na Ramadhani hiyo ataniambia yule bwana mwoga wa kufunga Ramadhani yule. Mbona sauti imekufa?
Somu ya asubuhi mzee.
Ndio maana nakwambia hivyo. Na mara nyingi muone watu wanasema kwamba unapopiga kelele haisikiki, unapoongea taratibu inasikika. Mdogo wangu hapa Mtitu, umemsikia hapo kwa akiongea hapo? Taratibu anaongea. Umeona? Taratibu. Lakini mimi nakwambia wale wakija hapa wanakufa. Hiyo nakwambia wanakufa. Kama si mbili basi itakuwa tairi za bajaji watazipata.
Ina maana tatu.
Tatu. Hiyo inawahusu.
Kipi kinakupa hali ya kujiamini na kukiamini kikosi chako? Aliyakuwa Mamelodi ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimefanya uwekezaji mkubwa, vina quality ya wachezaji ambao tukianza kuwataja kwa mmoja mmoja unaona kabisa kama unawadhoofisha wananchi,
Nisikilize nikwambie, watu walikuwa wanamtegemea sana Tyson, lakini Tyson alikuja kupigwa na watoto wadogo. Unasemaje?
lakini ilichukua muda.
Kuchukua muda vipi? Anapoingia ulingoni kapigwa. Umeona? Hajapigwa. Mimi nimemwangalia. Wewe umeangalia mechi ya nini ya Mamelodi na nini? TP Mazembe.
Mazembe nimeiangalia
Umeiangalia? Ya kwanza na ya pili.
home and away,
Umezionaje zile mechi? Mpaka mimi nimuogope. Spidi yangu mimi unavyoijua na uvyoangalia TP Mazembe na wale. Unasemaje?
kwamba lolote linaweza likamkuta.
Namkuta. Kwa nini simkute? Wewe umeangalia zile mechi? Pale mimi ndo nimechukua kwamba yule kufa hapa lazima afe. Umeona? Kwa sababu kakutana na yule nje ndani, matokeo yake ndo yale. Sasa sisi tunamwachaje babu? Hebu niambie. Kwa sababu tuna jambo letu. Sisi tulikuwa na haja yetu kubwa kabisa kufika kwenye makundi. Sasa huku tunakokwenda huku bahashishi. Bahashishi Kiarabu unajua? Bahashishi Kiarabu unajua? Bahashishi. Zawadi, bahashishi. Zawadi Kiarabu.
Huku ni zawadi,
Huku zawadi huku, lakini lengo letu lishafika ya makundi.
hatua ya makundi.
Sasa huku tunakokwenda zawadi.
Akumbe hata mkipasuka kwa Mamelodi nyie hamuumii,
Sasa tunaumiaje na zawadi tu? Zawadi unachopewa chochote unapokea. Na wewe unaweza ukatoa. Lakini mimi ninachokwambia wa Melody safari yake ndio ishafika.
na anaondoshwa na Young Africa.
Ndio manake na Afrika itasimama. Mimi nakwambia hivyo, Afrika itasimama. Mimi naongea kama mzaa, lakini matokeo yake ndio itakavyokuwa. Ninachoongea mimi kama mzaa, lakini matokeo yake ndio itakavyokuwa.
Ahli walipokutana na Simba Sports kwenye AFL, kwa maana African Football League, walipotoa sare nyumbani na ugenini, wanayanga mliinuka na kusema kwamba mnawahitaji, mwafundishe namna ya kufanyeje, namna ya kucheza na namna ya kuwafunga. Kwa ASEC Mimosas mkazungumza vivyo hivyo, lakini kwa Mamelodi mliwataka ninyi na mmewapata.
Na tulikuwa tunataka kweli.
Lolote litakalowakuta itakuwa ni halali yenu.
Sawa. Sawa, litakalo tukuta ni sawa. Kwani kupigwa na mkubwa wewe kunaona ajabu? Lakini umejaribu ngumi tatu nne umeingiza, zimefeli.
Usoni wanasema kwamba kinachozungumza ni tofauti na moyoni.
Mimi ndani ya nafsi yangu, mimi nakwambiaje? Ndani ya nafsi yangu nakwambiaje? Watu kwenye shirikisho waliongea hivi hivi na wazee walikaa wakakunja kanzu. Umeona hiyo? Matokeo yake tumecheza fainali. Hii mechi tunaocheza tarehe 28 sijui ngapi?
29
29. Watu walisema wale Yanga washakufa goli 3 kule bila, hapa hawatoki. Safari yao ndio ifanyaje?
imeishia hapo.
Ishafika, lakini wamekula matendegu. Matendegu unayajua?
Matendegu. Unanichanganya hapo mzee.
Muulize Mtitu kwanza atakwambia matendegu nini matendegu. Muulize tu mara moja kwanza.
Mzee Mtitu, matendegu ni nini?
Mimi mambo ya mpira na kutiatia vitokeani siwezi.
Wale nakwambiaje wanachukua goli 4. Matendegu manake kitanda moja huku moja huku moja huku moja huku. Yale ndio matendegu. Matokeo yake wamechukua goli 4 hapa, watu hawakuamini. Oh, wale Wahindi. Sawa, Wahindi wale sisi tumekubali. Wao wakaja wakacheza na waenda uchi wale wakawafunga 6. Makilikili. Sasa sisi tuseme wale watu gani sisi?
Mbona niye mmewafunga Belouizdad na mkatamba sana, lakini hawakuwaingilia kwenye furaha zenu?
Nani?
Sasa umezungumzia wale
Wewe bwana ulikuwa unapita mitaani. Mitaani ulikuwa unapita, sisi tumeambiwa nyinyi mmepata wale Wahindi wale. Ulikuwa unapita mitaani?
kwamba waliwaita Wahindi,
Wahindi hao. Hao Wahindi. Umeona hiyo? Mmefunga Wahindi. Sawa, tumewafunga Wahindi lakini goli 4 wamechukua bila. Unasemaje? Sikiliza bwana, nikwambie bwana mdogo. Yanga sasa hivi iko tofauti na unavyofikiria wewe ilivyokuwa wakati ule.
utofauti wake
Sasa hivi Yanga iko sawa.
imejipata.
Iko sawa kifedha, iko sawa kiwachezaji, iko sawa
Kiuongozi kwa sawa.
kiuongozi, iko sawa. Kumbe na wewe uko hapa unanisaidia. Yanga iko sawa. Brother, sisi tulipata tabu ndani ya miaka 4, tulipata tabu sisi na Simba. Tulikuwa tunawaambia Simba wao nini, wao wachawi, Simba wanatia dawa kwenye vyumba, Simba wanafanya hivi, Simba wanafanyaje. Ilikuwa sio ile. Simba walikuwa info. Sasa ile tabu tulikuwa tunaipata sisi, wanaipata wao sasa. Wataongea kila kitu. Yule kasajili timu nyingi, kawekeza timu kibao, si nini. Yote sisi tulikuwa tunazungumza kwenye matatizo.
Mzee Chembela, umeionaje raha ya kuingia robo finali na kupangwa kwa draw ya wakubwa barani Afrika?
Na kwanza niambie, umeonaje raha ya kuingia makundi? Unaniambia kwenye robo huko, huku kwenye makundi moja.
Robo huku si ndo tuliona,
Huku kwenye makundi moja niambie. Raha ya huku mbona hujaniuliza?
sikuona watu wakizimia, lakini kwenye robo nimeshuhudia mengi ambayo sikuyaona kwenye hayo makundi.
Yule mtoto mdogo, mstoko ni kawaida. Unaona hapa tuliposimama hapa, tairi kama litapasuka ghafla hapa, basi kuna watoto wadogo watastuka, lakini watu wazima watafanya hivi. Wanaangalia hivi nini? Umeelewa? Sasa Ali bado hajayaona yale matukio. Ile furaha imemzidi mno.